MPE, more talent, more quality.
Unajua tangu nimefika nyumbani kwako naona kama kuna tatizo kati yako wewe na shemeji Kashinde. Nimejaribu kumdadisi shemeji lakini hajaniambia ukweli wowote. Sasa leo nilivyokuona unatoka na mtoto ukiwa sio mwenye amani, nikaamua nikufate kwa nyuma nikuulize una tatizo gani. Lakini cha kushangaza nikaona unaingia polini na mtoto. Bro, ni shetani gani aliyekuingia mpaka unataka kuizuru damu yako, malaika wa Mungu asiyekuwa na hatia?
Kavumbi mdogo wangu, najua itakuwa ngumu sana kuniamini, ila ukweli ni kwamba huyu mtoto sio damu yangu.
Unasemaje? Wewe umeshaanza kuchanganyikiwa, sio bure.
Ndio maana nilikwambia itakuwa ngumu sana kuniamini. Hili swala nimewaficha kwa muda mrefu sana, ila leo sina budi kukwambia ukweli.
Mr. and Mrs. Mpoyoka, poleni kwa kusubiri. Kashinde, hongera sana, unatarajia kupata mtoto.
Huyu ni mjamzito?
Ndiyo, ni mjamzito. Tena nawashauri angeanza kliniki mapema kwa ajili ya afya ya mama na mtoto.
Naomba kujua hii mimba ni ya nani, la sivyo leo nakuua. Nazungumza na wewe. Hii mimba ni ya nani?
Naomba unisamehe mume wangu.
Ningelikuwa nataka msamaha, ningekwambia uniombe msamaha. Hiyo mimba ni ya nani? Unakosa nini humu ndani? Sijakupa nini wewe humu ndani? Ulitaka nikupe nini mimi wewe? Eh? Unanibebea mimba mimi wewe? Eh? Naongea na wewe. Sijakupa nini humu ndani?
Unajua nilichokuwa nakosa humu ndani. Sijafuata kula humu ndani wala kulala. Mimi ni mwanamke nahitaji haki yangu ya ndoa. Toka nimekuwa na wewe sijawahi kupata haki yangu ya ndoa. Nafikiri ningefanyaje?
Hayo sio majibu ya swali la msingi nilokuuliza. Ninachotaka kujua hii mimba ni ya nani? Hii mimba ni ya nani? Hii mimba ni ya nani naongea na wewe? Eh?
Hii mimba ni ya nani? Eh? Hii mimba ni ya nani? Naongea na wewe, hii mimba ni ya nani? Mimba ni ya nani? Mimba ni ya nani? Hmm? Hii mimba ni ya nani?
Nyumbani ya
Mimba ni ya Mgaya. Wewe. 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 Kashinde mke wangu. Umekosa wanaume hapa mjini mpaka uende kwa Mgaya. Kwa hiyo Mgaya anaijua aibu yangu. Kijiji chote kitapata habari yangu. Nitaiweka wapi sura yangu mimi? Ah, Kavumbi, karibu.
Karibu shehe.
Habari ya nyumbani?
Asante. Vipi, kwema hapa?
Kwema tu. Karibu.
Bro? Na hili tatizo limekuanza lini?
Tangu nimeanza kujitambua, sija kuhisi hamu ya kufanya tendo. Kwa kuwa akili yangu ilikuwa imebezi kwenye masomo, sikuliona kama ni tatizo. Baada ya kumaliza masomo yangu, nilijaribu mara kadhaa, lakini nilishindwa. Hapo ndipo nilijitambua na tatizo la nguvu za kiume.
Unajua mengi ya tunayoona ni matatizo, si matatizo. Yamekuwa matatizo kwa sababu tumeapa uzito huo katika akili zetu. Na jambo dogo kikanalo kwa muda mrefu kama tatizo, basi linakuwa tatizo kubwa sana. Umewezaje kukaa na tatizo lako bila kumwambia mtu yoyote kwa muda mrefu kiasi hiko? Umewezaje? Na isitoshe, haya ni mambo ya afya bro. Kwani unashindwa kujali afya yako?
Haikuwa rahisi kumuelezea mtu fedheha yangu.
Mimi naona afadhali ya fedheha ambayo ungepata kwa wakati ule, huenda ingekuwa ufumbuzi wa tatizo lako kuliko hii unaenda kuipata sasa hivi.
Nilikosa cha kufanya. Ndio maana nilitaka kumuua huyu mtoto ili nipoteze kabisa ushahidi.
Kutafuta suluhu ya muda mfupi kwa matatizo ya muda mrefu ni kushindwa kujitambua. Labda nikwambie hivi, ungezidi kuongeza fedheha na matatizo makubwa, na hata sheria isingekuacha. Hata kama ungetumia hadithi yako nzuri ya kusisimua kama utetezi mahakamani, ndo kwanza ungeonekana mpumbavu.
Nilikosa cha kufanya mdogo wangu.
Kaka, kuwa na kasoro ni sehemu ya ubinadamu. Kuikubali kasoro yako ni uungwana, na kujirekebisha kutokana na kasoro yako, huo ni ushujaa. Sasa ili aibu hii isifike kijijini, kuna mambo haya matatu unatakiwa kuyafanya. Jambo la kwanza ni kumpenda sana huyu mtoto, na jambo la pili ni wewe kuwa karibu na mke wako Shemeji Kashinde, na jambo la tatu, Anza sasa kufuatilia tatizo lako kwa madaktari. Hakuna kisichowezekana.
Nimekuelewa mdogo wangu.
Mgaya mpenzi wangu, naomba unisikilize. Mimi nimechoshwa na hii hali ya kuishi na mwanaume ndani kama pambo. Yaani nimechanganyikiwa, hata sielewi cha kufanya.
Kashindi hapo cha kufanya ni kudai talaka tu.
Nidai talaka?
Ndiyo.
Alafu
Alafu rudi huku kijijini.
jamani Mgaya, wewe mwenyewe umeshaoa, mimi nikirudi nitakuwa mgeni wa nani?
Kuhusu hilo usijali mpenzi wangu. Wewe hakikisha unapewa tu talaka huko. Wewe unafikiri huyu mwanamke niliyemuoa nampenda basi nimelazimishwa tu na baba. Kwa hiyo utakapopewa talaka na mimi nahakikisha huyu mwanamke namwacha.
Sawa, ngoja nijaribu, lakini usije ukanigeuka Mgaya.
Hapana, siwezi kufanya hivyo. Wewe lianzishe huko na mimi nalianzisha huko, sawa?
Mimi nalianzisha huko. Nitahakikisha mpaka nipe talaka yangu.
Nakupenda eh?
Nakupenda pia.
Mume wangu, yaani nimekuwekea chakula muda wote ule umeachia kuku anakula. Nimeenda kisimani, nimerudi, bado unaongea tu na simu. Ina maana hiyo simu ni bora kuliko hiki chakula.
Kwani hicho chakula umemwekea nani? Sinakuuliza wewe, hicho chakula umemwekea nani?
Nimekuwekea mume wangu,
Na hawa kuku ni wa nani?
ni wa kwetu.
Sasa wewe kinachokuuma ni nini? Wakila kuku chakula ni kinachokuuma ni nini? Naomba usinichanganye. Wewe endelea tu na shughuli zako. Niache kama nilivyo.
Hivi mume wangu, hayo majibu yote ni kwa ajili ya hiki chakula tu au na mambo mengine? Mume wangu, sinaongea na wewe lakini kwani unanifanyia hivi mume wangu?
Wewe unachokitafuta utakipata.
Mume wangu.
Angalia kamera. Inua sasa nani?
Najua unachokiwaza Kashinde. Unatamani leo kesho nikuache ili uwe huru. Nikisha kuacha, nini kinafuata? Unaenda kusema nyumbani tumeachana kwa sababu gani? Umeweza kuishi na mimi kwa muda mrefu. Tangu nimekuwa hukuwahi kumwambia mtu yoyote tatizo langu. Hata mimi pia nimeishi na wewe, umepata mtoto, sikuweza kumwambia mtu yoyote kwa huyu mtoto sio wa kwangu. Naomba tuendelee kuficha aibu hii ambayo mimi au wewe tusingependa mtu yoyote aifahamu.
Nitaendelea kuficha mpaka lini? Nitaendelea kuteseka mpaka lini? Na nitaendelea kumkosea Mungu wangu mpaka lini?
Usiteswe na kosa lako. Kosa lako limesababishwa na tatizo langu. Mimi nimesha kusamehe, na huyu mtoto atabaki kuwa wangu kisheria, ingawaje sio damu yangu, ila atabaki kuwa wangu.
Alafu mimi
Nitalifuatilia tatizo langu. Ikishindikana, nitakupa talaka yako ili uwe huru, na mimi ndiye nitakayesema nimekuacha kwa sababu gani.
nimekaa na wewe miaka mingapi Mpweuka na hilo tatizo lako mpaka limepelekea mimi kuingia katika dhambi?
Kashinde, mke wangu, sikuwahi kuwaona madaktari. Naomba univumilie. Tulipotoka sio sawa na tunapokwenda.
Kagumbi! We Kagumbi! Hebu subiri kwanza. Ehe. Vipi za huko toka?
Nzuri tu mambo.
Poa.
Niambie.
Ndio unaingia au?
Ndio naingia.
Ndugu yangu, hebu subiri kwanza. Nina ubuyu wa moto moto, bora hata nilivyokuona. Yaani nina ubuyu
Sikiliza Kibuna. Hivi unajua mwenzio nimetoka safari. Nimechoka. Hebu ongea haraka haraka basi mimi nikapumzike.
Subiri bwana wewe. Una haraka gani? Si unaenda nyumbani?
Sawa, ongea.
Sasa ndio umefanya nini?
Nini?
Usiseme umefanya nini nini, kwani hujui? Sisi habari tunazo. Yaani nyinyi mbwembwe zote zile harusi, sijui nini, matashtiti, sijui mapambo, sijui nini. Kumbe kakako mwenyewe kalipelele shoga.
Hivi wewe anayekwambia hizo habari za uongo ni nani? Sikiliza Kibuna. Ukiendelea kuongea hizo habari zako za kipuuzi, nitakuvuruga wewe. Hebu nipishe huko.
Wapi? Kwa taarifa yako, kijiji chote kinajua kama kaka yako jogoo hapandi mtungi na yule mtoto sio wa kwake.
Unasemaje wewe?
Haya, habari ndio hiyo. Ndio. Ndio nimeshakwambia hivyo, habari ndio hiyo. Kwani uongo? Kaka yako jogoo hapandi mtungi kijijini kote habari tunazo. Wewe kwenda wewe. Na nitatangaza kijiji chote. Mpindo Kibuna bwana.
Aibu kubwa hii. Nitaweka wapi sura yangu kamba mimi hapa kijijini?
Unajua baba, katika hili naona husika.
Mimi tena?
Ndiyo, katika hii aibu unapaswa kulaumu.
Kwa nini?
Unajua mara nyingi wakina mama huwa wanakuwa karibu na watoto wao wa kike kujua matatizo yao.
Jambo lolote linakuwa linamhusu binti yake, mama anakuwa kwanza kujua. Lakini kwenu nyinyi akina baba ni tofauti. Hivi baba, unataka kuniambia hukulijua tatizo la kaka kabla?
Mimi ningejuaje? Wakati kaka yako muda mwingi alikuwa akijihusisha zaidi na masomo, mpaka nikahisi pengine hataki kuchanganya masomo na mambo mengine.
Hata kama tatizo ndo hilo hilo la kutokuwa na ukaribu.
Na ndiyo maana mimi sikuwa na shaka hata kidogo. Lakini hata hivyo, huu si wakati wa kulaumiana Kavumbi. Ni wakati wa kuangalia ni namna gani tutaiondoa hii aibu hapa kijijini na kumsaidia kaka yako.
Sawa. Na katika hilo la kutokulaumiana, mimi nimeshaanza kuzungumza na kakangu huko mjini.
Umemwambia
Ndiyo, nimeongea naye. Nimemwambia aanze kufuatilia tatizo lake kwa madaktari. Lakini nilikuwa na ombi moja kwako. Wewe pia unapaswa kwenda mjini ukakae naye karibu kutafuta suluhu ya tatizo lake. Na ikiwezekana njoo naye huku kijijini tujaribu tiba asilia. Hivi vitu baba vinawezekana. Wewe unajua watu wengi sana hapa kijijini wamepona tatizo hilo.
kweli eh?
Ndiyo.
Ni wazo zuri, wazo zuri sana. Sasa fanya hivi, ninaomba upeleke hizi taarifa zangu kwa huyu kijana mwenzio, nani huyu?
Mgaya.
Mgaya.
Ndiyo.
Naomba umwambie nitamfanya kitu ambacho hajawahi kufanywa kwenye maisha yake. Asicheze na mimi.
Sawa baba, mimi nimekuelewa, nitafanya hivyo na kuomba na wewe ufanye hivyo.
Kunywa, kunywa Mpoyoka.
Yaani baba anaponisimamia dawa, utafikiri unamsimamia mtoto mdogo.
Hii lazima nikulazimishe. Lazima nikusimamie unywe mpaka kieleweke. Unanielewa vizuri? Unajua wewe ni mwanangu wa kwanza wa kiume. Sawa sawa. Sasa nisipokusimamia hivi, alafu ikaja hiyo hali ikakuganda, hali ya kutokuwa rijali ikakuganda, mimi nitaweka wapi sura yangu? Na wewe ni wa mfano wangu. Unalijua hilo? Ndio maana nakukazania. Na daktari pia amesisitiza umuhimu wa hii mitishamba. Hii ni dawa kweli kweli, imeponya watu wengi. Si umemsikia? Imeponya watu wengi. Lazima uinywe kwa maelekezo aliyotoa. Kila siku uchemshe hivi vipande vitatu hivi, unaacha na poa kidogo, unakunywa. Na mimi naamini itakusaidia. Mungu yuko upande wetu. Mungu ni wetu sote. Na nina hakika mambo yatakuwa hivi. Na ikitokea yakawa hivi, nadondosha dume la ng'ombe. Sawa sawa.
Machungu.
Uchungu ndo unaenda kusisimua misuli sasa. Sawa sawa.
Niambie rafiki yangu Kavumbi, habari za mjini?
Nani rafiki yako? Ningekuwa mimi rafiki yako ungesikiliza nilichokwambia. Lakini naona iliingilia sikio hili yakatokea sikio hili. Na ukaona haitoshi, ukaenda mpaka mjini kuingilia ndoa ya kakaangu. Ukarudi kijijini ukasambaza aibu ya kakaangu kijiji kizima.
Eti aibu. Hivi mmesahau aibu niliyoipata mimi wakati kaka yako anamuoa Kashinde? Ikiwa kijiji hichi chote kizima kilikuwa kinajua ni mimi na Kashinde ni wachumba. Labda nikwambie tu kitu kimoja kaka, ile sio ndoa. Ndoa gani watu wanakula, wanalala, wanajaza choo, alafu kaka yako ashughuliki na chochote?
Funga domo lako wewe. Maisha ya kakaangu yanakuhusu nini?
Wewe si una mkeo hapa? Kwani usitulie na mke wako?
Usikasirike ndugu yangu. Eh? Maumivu mnayoyapitia nyinyi ndio niliyoyapitia mimi wakati mnamuoa Kashinde wangu. Na hata huyu mwanamke niliyomuoa, yule mimi sio chaguo langu. Nililazimishwa tu na wazee mimi kumuoa. Lakini mimi simpendi kabisa. Sasa basi, na kuagiza kwa kaka yako pamoja na ukoo wenu wote, sina mpenzi mwingine zidi ya Kashinde. Na nitahakikisha namwachanisha na kaka yako Mpoyoka na kumrudisha katika himaya yangu, yeye pamoja na damu yangu.
Hutoweza. Na nakuonya. Na hili ni agizo toka kwa babangu. Yatakayo kupata hajai kukupata katika maisha yako. Endelea kucheka cheka.
Nashindwa kumuelewa mume wangu. Yaani kila ninachokiongea yeye kwake ni ugomvi. Hamna kizuri ninachomwambia mume wangu akanielewa. Yaani sitokee tatizo kidogo tu ananipiga. Sasa mimi sijui nakosea wapi. Sijui nifanye nini ili mume wangu akae sawa. Kiukweli najitahidi sana kumjali mume wangu na nampenda mume wangu, lakini thamani yangu haioni. Kila kunapokucha ni matatizo humu ndani.
Hivyo Mgaya, una matatizo gani? Unamfanya binti wa watu akose amani kwenye ndoa yake.
Baba, yanatakiwa usisikilize upande mmoja tu. Yanatakiwa na mimi unisikilize pia.
Nikusikilize nini? Kwani mimi simfahamu huyu binti? Ingekuwa simfahamu huyu binti ningekusikiliza.
Sasa yeye kama ananifanyia vitu vya ajabu mimi nimtizame tu?
Kelele wewe. Vitu gani anavyokufanyia? Hivyo unaona mimi sifahamu taarifa zako eh? Taarifa zako hapa kijijini zote mimi ninazo. Utakuja kulogwa. Ole wako. Ukiendelea kumsumbua mtoto wa watu, utanitambua mimi ni nani. Pumbavu.
Unajua Mgaya, nakusubiri wewe ili niweze kufanya maamuzi. Unasubiri nini mpaka sasa? Au unataka mpaka huyo mtoto afahamu kuwa joka la Kibisa ndiye baba yake?
Hapana Kashinde, mimi sina maana hiyo kabisa. Isipokuwa hili jambo nilitaka nilifanye leo, lakini kuna ugumu kidogo. Naomba univumilie.
Nikuvumilie tena? Mimi nimechoka bwana Mgaya. Kwani tatizo liko wapi wakati tulishakubaliana?
Ni kweli tulikubaliana, lakini sasa baba amegundua mpango ambao naotaka kuufanya, na ameniambia kwamba nikimwacha huyu mwanamke basi hatakuwa radhi na mimi. Sasa tuvumiliane tu Kashinde, ila naamini kila kitu kitakaa sawa. Siku njema.
Kumbe nilikuwa napishana na burudani kuu duniani. Asante mke wangu.
Mpoyoka, hongera sana.
Naam baba.
Lakini nimefurahi sana. Nimesikia kila kilichokuwa kinaendelea huko.
Baba bwana, usikiaje?
Kabisa. Nimesikia.
Baba bwana.
Hongera. Unajua kuna hatua hizi, kuna mwanaume, mume, baba. Sasa wewe katika stage ya mwanaume umefika. Umefika. Hongera sana. Sasa umekuwa jembe. Umekuwa jembe. Njoo mama, njoo. Njoo. Usiogope. Kaa hapo. Ulikuwa unataka kufanya safari gani saa hizi? Au ulikuwa una kitu gani unataka kufanya muda huu? Ongea tu, usinionee aibu. Mimi nitabaki kuwa mkweo. Hakika mmenifurahisha sana leo. Nimefurahi. Mlichokifanya leo ndicho ambacho mnatakiwa kufanya kwenye maisha yenu yote ya ndoa. Na ndiyo mambo yanayofanywa na wanandoa wote duniani. Hakika nimefurahi sana. Sana. Na hata ile safari yangu sasa naahirisha. Najiandaa kurudi kijijini.
Tumekuzoea baba.
Eh?
Tumekuzoea sababu
Sasa ukumbi ni wenu. Nafasi ni yenu. Fanyeni kila mnaloweza.
sawa, mna shida baba.
Nasubiri jambo hili. Unajua. Mama, narudi kijijini kwangu, lakini nitakuandalia zawadi kwa sababu ya hiki nilichokisikia leo. Sawa sawa.
Kuanzia sasa, Shungi Akilimali, wewe sio mke wangu. Najua utaumizwa sana na hii taraka ambayo imeambatana na ujumbe mzito, lakini huo ndio ukweli. Najua unanipenda sana na upo tayari kuishi na mimi kwa kila hali, lakini mimi nimejilazimisha kukupenda, nimeshindwa. Ukweli ni kwamba wewe haukuwa chaguo langu, Nilikuoa tu kwa sababu ya shinikizo la wazazi wangu, baada ya kuona ninateseka kwa kuwa mpenzi wangu Kashindi ameolewa, ndio wakanitafutia ni mtu kama wewe ili uweze kuniliwaza, lakini ukweli umeshindwa kuliliwaza.
Hii ni zawadi yako.
Siamini mume wangu. Kweli?
Amini, hii ni kwa ajili yako wewe.
Mungu wangu.
Unaweza ukaingia ukatazama kidogo. Shikamata hii. Humo ndani kuna kadi ya gari pamoja na ile hati ya nyumba iliyopo Mbezi. Hizo zote ni zawadi zako.
Jamani, unajua kwamba siamini kabisa.
Amini Kashinde. Itokee tumeachana leo au tunaendelea kuishi, nimekufa leo au naendelea kuishi, hizo zitabaki kuwa mali zako na hakuna mtu yoyote atakayeweza kuzigusa au kuzimiliki. Pamoja na yote yaliyotokea haya, yasingetokea haya, sidhani kama mimi ningeweza kuwa hivi nilivyo leo. Wewe umenifanya nijihisi mwanaume katika kundi la wanaume. Nakushukuru sana Kashinde, asante sana. Nikupe pole kwa yote yaliyokusibu katika ndoa yako. Nani napiga?
Mgaya,
Pokea, hamna shida, pokea tusijali.
amnacho tu, tuendelee na maongezi.
Siamini kama tendo la ndoa linaweza likarudisha furaha ama amani kwenye nyumba yetu. Ikiwa hivyo, nitashukuru.
Mwenyekiti, kusema ukweli, tangu mimi nimekuwa sikuwahi kushtaki popote wala kushtakiwa, lakini leo anayeniweka hapa ni huyu kijana. Huyu kijana anataka kunitia aibu na kunifedhehesha mimi na familia yangu kwa maneno ya uzushi na uongo anayoyazungumza. Mimi kuyaleta mashtaka haya kwako mwenyekiti, si kwamba ninamuogopa huyu kijana, simuogopi hata kidogo. Ninaweza nikamfanya kitu ambacho kijiji kizima kitanishangaa, lakini mimi mwenyekiti nimeamua kufanya busara tu. Kwa hiyo ninaomba kwa kutumia kikao hiki huyu kijana aonywe. Ninajua kabisa nikimfanyia ubaya atakuwa amenifarakanisha na familia yake. Huyu mzee Moto tunaelewana sana.
Ndiyo mzee Kamba, Mheshimiwa mjumbe,
Naam.
nafikiri tumemsikia wote kwa pamoja
Ndio.
malalamiko ya Mzee Kamba. Sasa kabla hatujaendelea mbele na hiki kikao, mzazi wa Mgaya,
Naam.
wewe unalipokeaje hili swala?
Mwenyekiti, yaani mimi huyu mtoto simuelewi kabisa. Wakati anaendelea kusumbuka, nimemtafutia mke mzuri mwenye tabia pendwa hapa kijijini na kila mtu, lakini mtoto huyu,
Baba Mgaya, Baba Mgaya, hatuendi hivi bwana.
mwenyekiti, yaani mimi niko hapa ni kwa heshima yako tu, lakini mtoto huyu sipendi hata kumuona nyumbani kwangu na sitaki hata akanyagi nyumbani.
Vumilia moto. Hebu kuwa kama jina lako bwana, mzee mwenzangu. Eh? Naomba mnipe nafasi kwanza nimuoji huyu kijana. Mgaya, unatafuta nini kwa mkwe wa mwenzio mpaka unataka kusababisha balaa hapa kijijini?
Si uongee. Wewe si unayo ya kuongea? Ongea.
Mwenyekiti, mimi sio kwamba nataka nilete balaa hapa kijijini, isipokuwa tu Mzee Kamba yeye ndo anataka kuleta balaa.
Mimi balaa gani ambalo mimi nataka kulileta?
Watu wote hapa kijijini wanatambua kuwa Kashinde mimi alikuwa ni mchumba wangu. Sasa hapo mimi kuna ubaya gani ambao niliufanya?
Pumbavu!
Nani anajua?
Mzee Kamba unajua.
Tangu lini mke wa mtu akawa mchumba wa mtu?
Mimi najua Tulie kabisa, mshenzi mkubwa
Taratibu, tafadhali kwanza.
wewe.
Moto taratibu, vumilia moto.
Wewe.
Taratibu, vumilia moto. Taratibu. Mgaya, ulishawahi kutoa barua au kupeleka mahali yoyote kwao? Na kuuliza tena, unasema Kashinde ni mchumba wako. Umewahi kutoa barua kwao au kutoa mahali yoyote?
Si unaona sasa mwenyekiti? Hana chochote cha kuongea. Mimi nimekwambia ni mpuzi tu huyu kijana. Kama ulitoa mahari sema, mwenyekiti ndio mwamuzi hapa. Sema kama ulitoa mahari ukabidhiwe.
Hapana mwenyekiti.
Hapana, eh? Sasa uone kama unafanya makosa makubwa sana.
Lakini mwenyekiti, huu ujasiri mimi nimeupata kwa Kashinde mwenyewe. Ni kweli Kashinde ni mke wa mtu, hilo nalikubali. Na baada ya kuolewa Kashinde, mzee wangu hapa mimi alinitafutia mchumba. Na kweli nikamuoa na nikawa tayari nimeshalizika na nimejipoza. Sasa Kashinde kanipigia simu ananiambia kwamba mume wake ana matatizo.
Alikuambia nani hiyo kitu? Nani alikuambia kwamba hawezi kufanya chochote? Au unataka oshe vyombo kama wewe? Mwenyekiti. Mwenyekiti. Chonde chonde mwenyekiti. Huyu mtoto ananitafutia balaa huyu. Ananilazimisha nifanye vitu ambavyo sikutaka kuvifanya. Mzee Vumilia Moto, nakuheshimu sana. Mwenyekiti.
Ukitumia jazba hiki kikao hutakiharibu. Eh?
Sasa kitu gani ambacho mwanangu hawezi mwenyekiti?
Tumpe
Kuosha vyombo kama yeye?
Mzee Kamba, tumpe kijana nafasi aseme kilicho katika moyo wake, tukisikie ndio tunaweza kufanya maamuzi. Ehe.
Anakutisha nani? Wewe unatishana, mimi nitishane na wewe? Mwenyekiti, umri wangu hebu utizame umri wangu na huyu mtoto.
Tafadhali, tafadhali.
Mimi ananiambia mimi natishana naye. Angalia umri kijana. Maneno unayosema yapime na umri. Wananidhalilisha sasa.
Tutishani, hatupo kwa ajili ya kutishana Mzee Kamba. Tumpe tu nafasi. Haya ni maneno tu ya vijana hawa, lakini kila kitu kitakaa sawa.
Nisamehe mwenyekiti.
Kwa hiyo baada ya hapo mimi Kashinde akawa amenitumia nauli nikaenda kule mjini ili kwenda kufanya kazi ambayo aliyoshindwa kufanya mtoto wa Mzee Kamba.
Unaona anavyomdhalilisha mwenyekiti. Haya maneno mwenyekiti Hayaniumizi mimi peke yangu, yanaidhalilisha na kuifedhesha familia yangu yote.
Mzee Kamba, tukitumia jaziba.
Si jazba mwenyekiti, mimi naomba wewe, anashindwa kufanya nini mtoto wangu? Mwanangu anachoshindwa kufanya ni nini? Niambie. Au nimruhusu mwenyekiti? Naomba ruksa mwenyekiti, nimuite huyo kijana wangu aje afanye majaribio hapa. Kweli nakwambia mwenyekiti, niruhusu
Tafadhali, tafadhali. Mzee Kamba, tafadhali. Hatufika huko.
kushughulikiwa.
Mgaya. Mgaya.
Si unataka kushughulikiwa wewe? Shenzi sana.
Na hata yule mtoto ni damu yangu.
Kitu unaona?
Mzee Kamba,
Kwa hiyo mjukuu wangu mimi sawa sawa ndio akawe mwanae, sio?
tupunguze jaziba.
Eh? Hapana mwenyekiti, huyu hajui mimi nimelipa mahari kiasi gani pale mpaka atangaze upuuzi huu.
Tupunguze jaziba.
Na maneno mengine mwenyekiti yanakera. Huyu ndiye aliyenifanya mimi nikafunga safari kwenda mjini mwenyekiti, kwenda kuthibitisha haya anayotangazia umma huko kijijini kama ni kweli. Lakini nilipofika kule nikakuta mwanangu ananyoosha. Ndio maana mimi nataka niseme mwenyekiti, naomba nipe dakika nipige simu mwanangu aje hapa athibitishe hili.
Aje kufanyaje wakati hana chochote?
Aje akushughulikie.
Mzee Kamba.
Nipige mwenyekiti.
Mzee Kamba. Mgaya, nikimpigia simu Kashinde au nikimuita hapa kwenye kikao, una uhakika kwamba Kashinde atazungumza kama ulivyozungumza?
Hata sasa hivi ukimpigia Kashinde, nilichokizungumza mimi ndicho atakachokizungumza Kashinde.
Naomba tumpigie kwa simu yako. Naomba simu. Ehe, umemsevu nani humu?
Moyo.
Moyo.
Mgaya, usinipigie simu tena, mimi ni mke wa mtu. Tafadhali sana usije ukanivunjia ndoa yangu.
Kashinde, mimi sio Mgaya. Mimi ni mwenyekiti wa kijiji. Ila tupo na Mgaya kwenye kikao. Nini kinachoendelea kati yako wewe na Mgaya? Alafu kuna mahusiano gani kati ya mtoto wako na Mgaya?
Mwenyekiti, ni kweli mimi na Mgaya zamani tulikuwa tuna mahusiano, lakini sasa hivi mahusiano yetu yalishavunjika. Mimi nimeolewa, alafu mtoto niliye naye sio wa kwake, huyo mtoto ni wa mume wangu, na naomba umwambie asinisumbue tena, asije akanivunjia ndoa yangu, tafadhali sana.
Mwenyekiti, ni kweli Kashinde amenikana mbele ya Kadamnasi kuhusu mtoto wangu?
Hata kama kweli yule ni damu yako, umeshapoteza. Huwezi kupanda mbegu kwenye shamba la mtu mwingine alafu mazao yakawa ya kwako. Acha ujanja ujanja. Haiwezekani kisima kiwe nyumbani kwangu lakini maji yakawa ya kwako. Sasa kwa mamlaka tuliopewa na serikali, utasaini hapa na marufuku kuendelea kumsumbua mzee Kamba, na utasaini.
Da, kwa kweli ni fedhea kubwa sana katika hichi kijiji, na umekosea sana kijana, na umemfedhesha sana baba katika hichi kijiji.
Kama hawa ni lazima washughulikiwe kisheria mwenyekiti. Tena ikibidi nilipwe fidia.
Mwenyekiti, uko wapi tena? Ndugu yangu, sio nilikoti tu, sina chochote hapa mimi.
Sasa unakujaje na mkoti mkubwa mkubwa namna hii alafu pesa huna?
Mzee Kamba. Eh? Njoo saini.
Haya, fanya nasema
Njoo saini. Huo ndio ulijali. Si ndio ulijali unautafuta wewe? Shika kwanza hii simu. Futa jina la Kashinde kwenye simu yako. Hapo sasa kila mtu abaki na moyo wake.
Wewe unamsevu mke wa mwanangu moyo, alafu na yeye atamsevu vipi mumewe?
Saini hapo. Na usichezee serikali.
Sasa ndo unafanya pumbavu gani? Ungekufa wewe. Mimi nilikwambia wanawake hujawajua vizuri. Haya sasa, yako wapi? Wewe ulisema utamrudisha Kashinde katika himaya yako. Haya, hapa ndo kumrudisha Kashinde? Hapa ndo kumrudisha Kashinde?
Mungu wangu. Kavumbi, unataka kumfanya nini Mgaya?
Nimfanye nini huyu? Alitaka kujinyonga hapa.
Jamani Mgaya. Kwani unafanya haya yote lakini? Eh?
Mgaya, shujaa huwa hakimbii vita. Usihofu Mgaya, najua furaha yako iko mikononi mwangu. Nahisi pia furaha yangu iko mikononi mwako, na hata furaha ya Kashinde pia iko mikononi mwako. Najua hutonielewa, hata jamii iliyotuzunguka haitonielewa pia, lakini kuto kunielewa hakunisababishi mimi nisiseme ukweli. Watu wengi wanadhani ndoa ni uwezo wa kulipa mahari na kufanya sherehe. Kumbe si kweli. Ndoa ni maisha baada ya kula kiapo na kufanya sherehe. Endapo katika maisha haya ya ndoa kama hakuna upendo wa dhati na ridhaa kutoka moyoni mwenu, ni mateso matupu. Ndoa ya mimi na Kashinde imesababisha maumivu makubwa sana kwangu, kwa Kashinde na hata kwako pia. Ila hatupaswi kujutia swala hili. Huenda Mungu ametuteua sisi ili iwe fundisho kwa wengine. Mgae, leo nimeamua kumwacha huru Kashinde ili aje kwako mwanaume wa maisha yake. Kuhusu huyu mtoto, siwezi kukumbatia methali za wahenga zinazosema kitanda hakizai haramu, wakati najua fika huyu mtoto sio damu yangu. Nawatakia maisha mema wewe na familia yako.
Kaka, sasa ndio ufanya nini?
Sikuwa na njia nyingine ya kufanya.
Utamwambia nini baba?
Lolote nitakalomwambia baba haliwezi kuibadili taraka.
Tumekuja rekebisha, rekebisha sehemu waliyokosea. Bongo Movie. Tumekuja rekebisha, rekebisha sehemu waliyokosea. Bongo Movie. Tumekuja kurekebisha Bongo Movie ya juzi, ya jana na ya leo ni tofauti sana. Bongo Movie ya juzi iliongozwa na Kanumba, ya jana ikavurugwa ilipoongozwa na wengine. Na sisi leo tunakuja na Bongo Movie mpya. Kuwa mzalendo Tanzania, penda cha nyumbani, ukipenda cha nyumbani kesho.